Hapana. Nancy ni mtu ambaye ni ndugu yetu na ameingia kwenye mziki hivi karibuni na aliomba sana tufanye naye nyimbo ya gospel. Kwa hiyo tukaona sio vibaya kufanya naye because as much as sisi tunafanya mziki wa duniani pia tunamwabudu Mungu, tunampenda Mungu, tunaenda kanisani. So tukaona sio mbaya pia hata tukiweza kuimba nyimbo ya Mungu ya kumsupport mtu. Kwa hiyo sio kwamba tunamaanisha tunaingia kule, hapana. Lakini ilikuwa ni kumsupport tu Nancy na pia kuonyesha watu kwamba pia tupo hata kwenye swala la dini.
Kwa nini video zako haupendelei kushuti nje ya Tanzania?
Kila mtu anaenda, wanasemaje, mfuko wake unapofika, si ndio? Kwa hiyo kidogo hapa nyumbani vitu vinapatikana na pia ma director wapo na kidogo tunaendana bei. Lakini ukishaanza kwenda huko nje, ndugu yangu, hizo ni bei zingine ambazo naongelea, ambapo mimi kwa sasa bado kidogo sijafika kwenye level hizo. Kwa hiyo ndio maana bado nipo nyumbani.
A Day with Mimi Mars imeishia wapi?
Yes. Haijaisha, inakuja season 2 coming soon. Mipango inafanyika.
Okay.
Okay, kikubwa tu waendelee ku keep up na mimi na watajua na watapata kusikia ni lini, wapi na sehemu gani.
Okay, kwa hiyo tutegemee kuona kipindi chako kwenye TV.
Yeah. Soon, soon, soon.
TV ya hapa hapa itapatikana Bongo.
Utaipata, utaipata. Utaisikia ikifika muda wake.
Okay.
Yeah.
Mimi Mars, ulikuwa unafanya kipindi cha TV ambacho kidogo kilikuwa kinazuazua ukorofi kwa sababu mambo cha umbea umbea hivi. Na Mimi Mars kwa kama Mimi Mars akishua anakuwaje tena mbea mbea, kwa hiyo ukawa umejenga watu taswira fulani tofauti.
Sana. Yeah.
Niambie toka ulivyoamua kustopisha kipindi na maisha sasa hivi unayoishi ya muziki, kuna utofauti gani?
Hamna tofauti kweli kwa sababu kile kipindi watu walikuwa wanakienjoy na kusema kweli kile kipindi ndo kilinianzisha mimi ili watu waweze kujua Mimi Mars ni nani, na nahisi fans wangu wengi na supporters wangu nimewapata wengi kupitia kipindi kile mpaka nilipoingia kwenye muziki. So sidhani kama kuna tofauti, bali watu napata tu complain, watu wanalalamika sana, wanasema jamani tumekumiss kwenye TV, tumekumiss kwenye TV. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo tofauti pekee. Yeah.
Alafu tutarudi kwenye page ya Instagram.
Wow, baada ya miaka 5 kwanza naomba uzima moja, hicho ndo kikubwa. Lakini mipango ni mikubwa, mipango ni mingi. Hopefully tutakuwa tumefika mbali sana by then. Siwezi kuambia hizo plans manake zisipotokea mtanishika shati. Kwa hiyo inabidi niwaombe tu uvumilivu, muendelee kukeep up na mimi, mtazidi kuviona jinsi miaka inavyozidi kwenda because nahisi mmeona kuanzia mwaka jana mambo yanavyoenda na mpaka mwaka huu. Kwa hiyo mnaweza mkasema kwamba ni vitu vizuri na ni vitu vikubwa vitaendelea kuja huko mbele.
Kuna watu 331,000 wanakufuatilia, naamini kuna watu pia walikuboa. Kuna kipindi stories zilikuwepo kwamba umetoka na shemeji nini nini.
Yeah.
Naamini kuna watu wengi walikula block sana. Niambie ni kama watu wangapi mpaka sasa hivi umesha block, na sababu kubwa iliyokufanya wa block ukiachia ile ni nini kingine?
Kwenye sana sana watu ambao na wablock kwenye page yangu ni watu ambao wanatukana matusi. Sihitaji watu kama hao kwenye maisha yangu, haswa haswa sikujui, wewe ni mtu tunakutana kwenye mtandao alafu unajisikia tu kwamba unaweza kunitukana mimi kwa sababu hujapendezwa na kitu ambacho sijafanya au story ya uongo ambao umesikia kuhusu mimi. Siwezi kukupa nafasi kuwepo katika ulimwengu wangu, lazima ule block. Yaani hiyo ni lazima. Kwa hiyo ni watu ambao wanatukana na watu ambao wanaleta vitu ambavyo viko very negative, kwa sababu sitaki vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima mtu ambaye yuko negative anayetukana lazima apigwe block. Mpaka sasa hivi nahisi huko kama 200 na
200 washakula block.
200 na wamekula block, yeah.
Kuna stories zinasemekana, kwenye story kuna tetesi, unajua huenda ikawa ni kweli ama si kweli, ila wewe leo unaweza ukatuambia ukweli.
Yeah.
Jux yuko na Vanessa na Ray Jux kama sijakosea, Ray Jux.
Yeah. Ray Jux ndo nani?
Na nani yule meneja yake na Jux?
Ray Swagidadi.
Yes. Yeah. Inasemekana ili ukoo usiende mbali.
Mbale.
You dating that guy.
Swagidadi? Hapana, haiwezi kuwa. Kwanza mimi na Swagidadi tunagombana sana sana sana, yani kila siku tunazinguana. Lakini Swagi ni mtu ambao tumekuwa naye kuanzia Jux alivyoingia kwenye familia, Swagi naye alikuwepo. Kwa hiyo ni mtu kama ndugu sasa tumemchukulia, ambao tunamuona kama mwanafamilia, lakini sio mtu ambao ningeweza kuwa naye mahusiano. Kwanza hapana. Haiwezi kuwa, haiwezi kuwa.
One of the interview ambayo alifanya Vanessa aliulizwa concerning kuwa na Kufikiria sasa hivi kuanzisha familia, akasema bado hayupo tayari.
Yeah.
Kwa upande wako wewe sasa upo tayari baada ya muda gani?
Mimi kama baada ya miaka 5 hivi
Okay, kwa miaka 5 ndio nakwambia mwanzo.
takuwa fresh, yeah, yani inaweza ikawa kumbe inaweza nikawa mama mwenye familia, Mungu akijalia inshallah, labda nimeolewa, sijui. But yeah, napenda sana watoto, napenda sana kuwa na familia na napenda kuwa mama wa familia. So hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye plan zangu.